Eh, hiyo ya Nairobi. Madhouse.
Eh,
Mnajua Madi? Huko watu walikuwa wanakuja reggae Masande. Hmm? By the way, you guys, Madi was the place to be.
okay.
Madi, Madhouse. Madi and F2. Those were the days. Those were the days. Sasa katika ile hali yangu ya kuuza nunu katika wait,
Nyako, wacha.
people are discussing in my group. Nini yangu inani alert. Sasa you know I was not yani sikuwa ngangari kama saa hii tunaweza pigania customer.
Ah,
Hmm? Mimi kama Nyako saa hii nikiingia kwa club tunapigania customer na mimi ndio nitaenda na huyo customer. Hmm? Those days I was not strong like now. I was timid. The market was flooded with akina Njeri. You know what I mean.
ah.
Msinistaki. You know, akina Njeri ndio wameshikilia hiyo nini
Wameshika market.
hiyo market, nunu market Wagekoyo
Mm. Wanapiga bizi.
ni namba wako number one kwa hiyo biashara.
Watu wanasema Nyako acha kuchoma.
Napiga story vile mali nilitoa hii jina ya Nyako.
Ndio.
Sasa I was nini, nilikuwanga mwoga mwoga, hata nikipata ninio hata nikipata customer sijui kupiga bei. Yani mtu hata akisuggest 500 mi nitajua. Yani I was the cheapest product in town. Sasa alafu kwa wazungu pia ilikuwa shida kwangu. I was scared. Eh? Mzungu akiingia unaona mademu washaenda wakamflock.
Mm.
Sasa unajua mimi nilikuwanga na aibu. Sasa mzungu moja watu tano, nani ataenda na mzungu? Ni nguvu yako, your strength.
Yeah. Haina blocker hiyo.
Sasa unajua with time, the more unaenda kwa club, the more mnajuana nyinyi kwa nyinyi, eh? Alafu unajua sisi kama timu kuuza nunu, you frequent the place, eh?
Ndio. Ndio.
From Sunday to Sunday, Sunday
Sunday.
Sunday to Sunday, yani unauza nunu, unajuana na mawaiters, unajuana na mtu anaosha choo, unajuana na DJ, yani mnajulikana until inafika ile time unapewa membership. Sasa wewe ni member, ukiingia haulipi kama you frequent the club. Sasa you know our, the, nini our my nini my Kenyan Njeris walikuwa a little bit ahead in the game, eh?
Ah.
They are a little bit, kuna vile wako sober in the market.
Ah. Mamaster mind.
Akina Njeri yani wako kipau cha mbele katika hiyo biashara. Sasa niliwambia mimi nilikuwa shy, nilikuwa time timid, singeweza kupiga bei ya nunu. Mimi ile price umesuggest ndio nitachukua. Singeweza kuambia mtu vaa nini, vaa juala.
Ndio.
Yani I was that kind of a person whom I will do anything just to get my my transport to go home.
Na your day like.
Imagine.
Mm.
Imagine. Katakundu ngapi nilipoteza? Katakundu ngapi? Katakundu ngapi zilipotea katika biashara? Because I was stupid. Mimi nikipata mdhoniwa amenunua hata vodka. Hmm? Vodka moja.
Yeah, imeisha.
Yaani nimeng'ang'ana na vodka mpaka tukienda sasa nikienda sasa kunini?
Imetosha.
Sasa biashara yenyewe na chiu blackout.
Mm.
Unajipata ukiamka asubuhi ameenda mpaka na katakundu.
Haizi kama mkundudo.
Sasa
Pole mama.
najua akina Njeri walinipiga darubini wakajua udem ni cheap.
Mm. Mm.
Walinipiga darubini wakaona huyu msichana ako cheap.
Nunu imefulizwa proper.
Ajui business.
Mimi nilikuwa navukwa na nini Waafrika. Na hizo enzi walikuwa wanaita Waafrika waniro, waniro. Wanasema na huyu msichana huendanga tu na maniro. Alafu unajua maniro is like nigga. Nigga imekuwa turned into niro. Sasa Waafrika walikuwa wanaitwa maniro hivyo.
Mm.
Sasa wakaniobserve akina Jerry, wakaona hata sijai ng'oa mzungu hata mmoja. Mimi niko tu hapa kwa Waafrika.
Ndio.
Alafu Waafrika walikuwa bei yao iko chini.
Ndio.
Bei yao iko chini. Wakikupatia mingi 1000, 1500, basi bei imeisha. Bei imeisha hapo. Unauliza utachukua ama utaki? Tuende. Alafu ni Waniro walikuwa watu wa shoti. Shoti unarudi club. Unarudi kama unanuka condom. Ukirudi club, ndipo unasema, nani ananuka hapa condom? Unauliza, nani anawera? Sasa hivyo vile waliniobserve wakaona mimi huvuka tu na Waafrika. Haijalishi ni Mwafrika aina gani, Nyako ataenda nayo.
Mm.
Kidogo kidogo wakanipatia huyu, tumpatie Nyako. Si ni Mjaka, tumpatie Nyako, tumpatie hiyo jina ndio inamfit.
Mm.
Wakanipatia hiyo jina Nyako.
Sasa hivi imekuwa brand sasa.
Mimi nimepata hii jina nikiuza nunu Madhouse Nyako.
Mm. So that's your nickname now.
Ngoja ngoja kidogo. Sasa
Hiyo ulipewa kama nickname.
ilikuwa tu nickname ya kuuza nunu, nikang'ang'ana, nikakuja majuu through hiyo Madhouse, nilijipeleka shule ya Kijerumani na hizo hizo pesa nikavuka.
Mm.
Sasa vile niliingia social media, unajua lazima utumie pseudo ile watu watajua ile, yani you look different from everybody.
Mm.
Mm.
Mi nikasema ile nini, ile jina imenivukisha nikakuja majuu, ilikuwa ni Nyako.
Mm.
Wakikuyu walinipe hii jina Nyako. That is how that name came. Na sahi imagine imeni make what I am today. I stuck to that name, to that cheap woman. I stuck to it. Now look, that is where that name came from.
Okay. Sasa hivi jina limekuwa ni biashara kubwa sana.
Niko na mdomo kama ya mamako umbwa.
Ghasia takataka.
Ghasia takataka ya municipal.
Apeleke hasira zake huko.
Peleka sira zako.
Nani anakuwa na techno.
Eh, hajakula na njaa huyo. Hiyo ni njaa inamsumbua, si yeye.
Hata sukuma wiki hajaona, hata jui atatoa wapi.
Hata ajua anakula nini sapa.
Mm. Shida shida.
Wewe leta hapa kiherehere, nitakubomoa. Unacheza na mimi.
Jua limewaka, jua limewaka sana.
Mi I am a reformed nini?
Jua.
I'm a reformed jesh. Mimi ni Njeri amereform.
Hapo
Nitakutusi Friday. Yeah.
amenyeshewa mvua huyo, achana naye.
Nani amekuja hapa na kelele?
Jeshi, JM, JM, JM.
JM.
Ya, ako crusade.
Kwa Mackenzie.
Nyako.
Ako Shakahola.
Mna go flag watu hapa. Nitafunga comment section. Mko watu wangapi hapa? 2000. Nitafunga comment section.
Comment section.
Sema mimi nirudi.
Sasa Nyako,
Mzuri, habari yako?
nzuri, yaki stori zako, my goodness.
Sasa mmejua mali hiyo jina imetoka.
It is so interesting kwenye imeanzia mpaka kwenye umefika saa hii.
Mm.
Huko ndio nilipewa hiyo jina. Na
Mtu hawezi jua imetoka wapi.
wauzaji wa nunu wenzangu ndio walinipatia hiyo jina.
Ah.
Watu naombeni mnifollow basi.
Nyako, mambo mama.
Mzuri, habari yako?
Poa, nimekukawia, nimekumiss, nimekuwa offline for a while, nimerudi.
Kwani Tekno iliharibika?
Ati?
Tekno iliharibika. Ndio umeiripea?
Digital.
Tekno iliisha moto.
Kwani First Lady ndio yule video yake ilionekana na anabishana na polisi ama sio yeye?
Sijui. Hebu leta sura First Lady.
Huko Kibera huko.
I have no idea.
Hapana. Hapana. Nyako umenisahau mi
Na huyu yeye huyu.
sio
Nimekusahau.
Huyu ndio yeye.
mimi. Mi sijakuwa Kibera mama.
Unajua naongeanga na watu wangapi per day on this platform? Watu wengi sana.
Millions of people.
Watu naomba mnifollow, naomba mnifollow tafadhali, naomba mnifollow jamani.
Sawa, mi mi ni Sister Orif.
Mkija Zanzibar, mkija Zanzibar mimi ndo nitapokea huko.
Sawa.
Si uonge.
Nakwambia nini mi ni wa ule sister wa Oriflame, ule sister wa Josephine.
Wewe ni dada Oriflame, wasemaje?
Mm.
Yes, nimekumiss leo, nimeingia nikusalimie, nijue umekuaje.
Niko vizuri.
Unajua mimi nikiingia TikTok the first person naenda kusearch ni Nyako.
Kwa nini?
My daily dose unauliza.
I don't know how to put it. Nataka kuwekea subscribers ndio wa nini? Ndio wa comment.
Nilijaribu kusubscribe ile siku hadi nilikuwa nauliza chini ya Biscuit alikuwa ananiambia niende wapi wapi, but until saa hii imekataa.
I want to put them to subscribe to comment, but hiyo nini, hiyo setting haiko. I don't know why. Settings, comment settings. It's not working. Saa zingine hizi vitu za TikTok huwa zina backfire. TikTok imejaa.
Official Kimathi, huyo ni dem gani alionekana Kibera? Hebu nicho.
It's not working.
Hakuna kuna
Kuna dem mwingine hapo alikuwa anabishana na maskari
na mmefanana kweli.
ile siku ya maandamano,
Oh, juu ya nywele.
na mnafanana na yeye hadi
It's not working. Sorry.
hadi kulele.
Oh, niliona hiyo clip kwa Andrew Kibe.
Mmefanana kabisa kabisa.
Ule dem mwenye alitagiwa na Andrew Kibe.
Ah, oh, nilimuona but mi si yeye, namjua lakini.
It's raining.
Unakaa tu kama yeye kutoka kwa profile.
Pengine ni dada yangu, huwezi jua. Unajua wanaume wanachezanga.
It's raining, guys. Kunanyesha.
Nyako,
Mm?
mambo.
Poa.
Nyako, unajua vile tunakupendanga lakini wewe unajua huku kamba naweza inama bora tu watch Nyako. Unasikia tu yani ukipita hivi Nyako, Nyako, Nyako.
I have a new subscriber. Thank you. We have 24 people to go. Thank you.
Endelea.
Nyako, wacha niko daktari story. So unajua venye mimi kusikiza daily. Sa msichana wangu, I have a daughter 7 years. Siku ingine babake imeingia kwa nyumba, alafu anamuuliza mama ako wapi? Alafu unajua alijibuaje? Simamia ako kwa bedroom anasikiza Nyako. Babake anamuuliza Nyako ni nani? Anamwambia, "Oh, hujui Nyako? Hey, Nyako ndio queen wa TikTok. Mimi nasikianga tu mama akisema Nyako Nyako."
The Queen. Hebu mlete hao watoto wenu wanisalimie.
Skylar, come say hi to Nyako. Kuja uone Nyako leo ndio huyu.
Skylar.
Lakini anakataa kamera, I don't know why. Aya, say hi.
Hi.
Hi, how are you? Skylar.
I'm fine.
Mambo.
Four.
Who is the queen of TikTok?
Nyako.
The queen of TikTok. Thank you.
Unasikia venye the brother is also crying, lakini sasa yeye shida ni hawezi ongea vizuri.
Anataka kuongea na mimi.
Nakwambia Nyako wewe umeni, yani nyumba yangu ni Nyako. Nyako kila mtu anajua Nyako. Eh?
Sasa mtu hawezi ongea lakini anataka kuongea.
Tukikwambia unapendwa, but msichana wangu amekataa kamera, wacha nimrespect. Amekataa tu nisiweke video.
Ah, msiweke. Usiweke.
Eh,
Kweli
nimetoa.
watu wanakupenda sana.
Wow, it is amazing. And you know what? I don't even feel I don't even feel it that I am a celeb.
Germain has always dreamed of traveling, of adventure and science.
I don't feel it.
This morning he's leaving Ouvéa to go to Noumea on Grande-Terre, the main
Yaani kuna
Sasa unajua wewe umekuja
island.
Sasa mtu amekuja kusikiza radio hapa.
hakuna
Mtu amekuja kusikiza radio.
The young 24-year-old scientist is beginning his marine biology thesis on sharks and has recently joined the APEX, an ambitious undertaking of the New Caledonia's Institute of Research and Development.
Nyako,
The
Nyako.
Mm?
Kuna bro wangu hunisumbua sana kila time, yani lazima tu akusikize. Anaweza kusalimia kidogo,
Mm.
anaweza kusalimia.
Yes, she can.
Sasa Nyako,
Mzuri.
mi nimejua Kinene kupitia huku Kinene.
Ati?
Na hizo nimejua Kinene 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 kupitia huku kwa Nyako.
Ati?
Kinene Kinene.
Anasema hiyo jina yenye huo unatajanga eti Ginene.
anasema umepata.
Mm.
Hakuna siku haitajangi kwa nyumba. Anaambiwa kitu anasema Ginene. Ginene.
You guys, subscribe, please. Subscribe, subscribe.
Nyako mambo.
Mm? Subscribe.
Mambo Nyako.
Mzuri, habari yako?
Mzuri.
Mm-hmm.
I'm your biggest fan from Nairobi, Kenya.
Mm-hmm.
My husband huwa ananikasirikia juu most of the time nakupatia attention kuliko yeye. Anasema kila saa Nyako wewe.
What is so special about me?
You're just a vibe. I mean, you make us laugh. Tukiwa na stress tunakuja kwa live yako, tunakusikiza, we are happy. You're educating us.
Mm-hmm.
Mambo mingi.
Yeah.
Tunafurahia at least. You make us happy and we thank God for you.
I got a new subscriber. Wait, we have to celebrate. I didn't see it. Thank you so much. Uh-huh. Endelea.
We are addicted to you and we can't wait to see you in Kenya.
What makes me different?
Nitakuwa airport.
What makes me different from everybody on TikTok? What makes me different?
Because you're real. Huh? You're very real and you're very simple and yeah, uko na nyota.
Thank you.
And we love you very much from Kenya.
Thank you.
Nyako, mi napendanga vile ujali kitu yenye mtu atasema kukuhusu. Bora wewe unajijua, that's you. Unaona, you do what you want, si kitu yenye mtu anataka ufanye. Uko kuwa vibe mama. Hauna copy. Wewe ni original, hauna copy mama.
Sina copy. Mimi ni original. Original.
Nyako, nitakutumia email tufanye biashara.
Nyako
Ah, nitumie.
Eh, nitakutumia.
Nitumie baby girl.
I have your email.
Nitumie. You guys, I'm having things on board, very strong things.
All right, thank you so much.
Guys, mnifollow, nitawafollow back. Mi huwa na follow mtu back lakini mwache kuni ghost tag.
Nyako mambo.
Nimewaweka kwa chupa?
Nyako mambo.
Hapana. I don't do that. Ni God amewaweka hapa.
Nyako mambo.
Poa.
Nyako, mimi nakufollow kutoka Kisumu, imagine. Mi nimekuona tu yani kutoka ilikuwa ni Onjut from there. Hapo tu ndo ulinibamba. Onjut, Onjut Pier Meru.
Those are my cousins. Wametunyang'anya land.
Yeah, I know.
Those are my cousins.
Nikiona tu invite ati Nyako ako live na kuja mbio ni kama mguu yangu inataka kuvunjika.
Yes. Eh, Nyako amedu.
Nyako.
Nyako mambo.
Poa.
Eh, thanks Nyako.
Hebu ngoja huyu mwenzetu aongee.
Nakupenda sana na kufollow from
Nyako.
Nyako. Sasa
Guy, sasa nani ataongea?
Nyako. Ni Purity na kufollow from Canada. I love you so much, Nyako.
I love you.
You have an African character of the way the Kenyans they are. Not only Kenyans, many African they have, and that's what I love about you.
Thank you.
Yeah, may God bless you.
Thank you, baby girl. Thank you.
Yeah. Okay, bye, Nyako.
Nyako mambo?
Mzuri, habari yako?
Jema kabisa. Uko poa?
I'm good.
Uko smart sana.
Thank you.
Sawa.
Hi Nyako.
Hi.
How are you?
I'm good.
Aki leo sijakuja live, nimekaa kama ni kama na miss something. We? I'm so addicted to you.
Sisi ni kumaliza tunamaliza hata. I'm only giving you guys a chance to talk.
Aki imagine nimekuja tu. Aki. But I thank God nimekuja, nimekupata. I'm happy. Have a lovely night, baby girl.
Thank you.
I love you.
Hallo, grüß Gott.
Love you back.
Okay.
Kartoffel, grüß Gott.
Ja, also ich bin deine große Fan und ich komme aus Kenia und ich wohne auch in Deutschland. Und ich wollte nur dir sagen, dass du sehr, sehr eine schöne, hübsche Mensch bist und Ich liebe dich sehr.
Danke. Dankeschön.
Und ich hatte mal das, wann wir zusammen, ich kann Ihnen auch Ihre YouTube-Videos versuchen zu editieren und dann mit Kamera, meine ich, und dann können wir auf YouTube posten. Kann ich so für dich machen.
Oh, das ist schön. Das ist schön.
Kostenlos. Ja.
Dankeschön. Yeah, you can write me an email up here. I will answer you.
Welche hat Gmail oder Yahoo?
Egal was.
Okay, alles gut dann. Vielen Dank.
Thank you very much. So guys, I'm ending the live. I think it's enough. Maybe I will come back to do business with Dennis. Dennis said at 9 o'clock Kenyan time. That is 8.
Na ukuje Canada, Nyako.
Mi naenda Kenya.
Kuja Canada.
Mi naenda
Karibu Kenya.
Kutoka Kenya upitie Canada.
Yes.
Nyako.
Yes.
Ampo. Uncle. Nyako.
Huyo ni mtoto.
Nyako.
Yes. Sema.
Ni mtoto.
Mpaka
Mwambie mambo.
Even kids are crazy about me. Poa.
Watoto wanajua Nyako.
Ati? Sijakusikia.
Kanakupenda, kamesema kanakupenda.
Mpaka watoto wanajua Nyako.
Eh, hata mimi ninakupenda. Guys, it was a lovely afternoon. I just came to present Robin's cake. Sikukuja kufanya kitu ya maana. Nilivaa hivi because of my son to present his cake.
Ulimaliza keki Nyako?
Keki iko ndio ile.
Oh, niliacha ukienda kununua keki.
Eh, nimenunua na ndio hii hapa nyuma.
Oh, okay.
Yeah.
Happy birthday again to Robin.
Yeah. So guys, I wish you a nice evening. We see us tomorrow.
Okay, see ya.
If Dennis doesn't contact me tukuje live, tutaonana kesho.
Okay.
Alles gut. Vielen Dank und pass auf
Ja, ich bedanke mich auch.
Good night.
Ciao, ciao.
Ciao. Bis morgen.
Love you.
Okay, ubarikiwe sana Nyako.
Love you back. Thank you. Wacha niwachie pia watu wengine platform.
Okay.
Bye bye.
Usiku sako. Watu wa usiku sako hawalalangi.
Na mnifollow.
Kuna wenye wanaenda tu mshenee usiku.
Eh?
Kuna wa usiku wakwenda kuongelelea Nyako.
No problem. Those are people working for me.
Yeah.
Yeah. And they should not stop.
Yeah, they should continue.
The problem is I don't listen to any of that shit. I'm deeply
Ja, gib denen einfach keine Aufmerksamkeit.
Nee, mach ich auch nicht.
Ist besser so.
Um die Uhrzeit bin ich ins Bett.
Mhm.
Ja.
Okay.
Ati Nyako usitoke naye. We, good night. Kwaherini.
Ciao.